Awali ya yote namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuwa hapa siku ya leo ili kushiriki hafla hii muhimu katika sekta ya afya na hususan katika hospitali ya Muhimbili, ya Taifa ya Muhimbili. Leo ni siku ya historia ya kipekee kwa sekta ya afya nchini na kwa hospitali ya Taifa ya Muhimbili kupata wodi mbili za watoto wanaohitaji uangalizi maalum kwa watoto, Pediatric Intensive Care Unit, na watoto wachanga, Neonatal Intensive Care Unit. So this is a very special occasion today and we are very grateful. I wish the Queen herself was here today, but we also are very pleased to have you as the representative of the Queen. Nipende kupongeza juhudi za Hospitali ya Taifa ya Muhimbili chini ya bodi inayoiongoza kusimamia vizuri mipango ya maelekezo yanayotolewa na bodi katika kuboresha huduma mbalimbali. Naichukua nafasi hii pia ya pekee kuipongeza pia serikali yetu ya Tanzania kwa uwekezaji mbalimbali ambao imefanya katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na kufikia kiwango hiki ambacho sasa hivi hospitali inaonekana katika kiwango cha kutoa huduma bora nchini hapa. Ni wazi kwamba hospitali hii sasa inafikia hali ya kuweza kutoa huduma za kuridhisha kwa jamii yetu. Napenda pia kuipongeza Wizara ya Afya ambayo imekaa nasi wakati wote kuweza kutusindikiza katika maboresho yetu na katika kutoa huduma, na pale tulipohitaji msaada wizara iliweza kusita kutusaidia. Ndugu wageni wote mliopo hapa, serikali imekuwa ikihimiza ushiriki wa wadau mbalimbali katika kutoa mchango wao katika huduma mbalimbali na katika sekta kadhaa. Kwa namna ya pekee leo nimekaa hapa kushuhudia ushiriki mzuri wa wadau hawa, hususan mke wa mfalme wa Sharjah kwa kutoa mchango mkubwa wa fedha za Tanzania bilioni 4.9 kupitia shirika la Tumaini la Maisha TLM ili kusaidia watoto wa Tanzania. Tunawashukuru sana sana. Tumeambiwa hapa kuwa ICU itakayofunguliwa rasmi leo ni za aina yake nchini na ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwani zina viwango vya hali ya juu ya vifaa vya kisasa kwa huduma na vifaa tiba vilivyopo. Hili ni jambo la kujivunia, kwani huduma zetu zinazidi kuboreshwa, lakini pia kuongeza uwezekano wa kufanya matibabu ya upasuaji mkubwa kwa watoto ambao awali usingeweza kufanyika kutokana na kukosa huduma mahususi za ICU. Here we say these units have helped us to be able to make even big surgeries in children, because before it was impossible, because post-operative it was impossible to support them. But now with this ICU, it is possible to do big operations on children in this hospital.